Wa Msimbazi Simba, wao kuna hatihati kubwa ya kuweza kuachana na Fred Michael Kouablan, lakini pia akihusishwa William Somba Onana kwa ajili ya kufanya maboresho zaidi kwenye kikosi chao. Sababu kubwa ni Fadlu Davids halizishwi na eneo lake la ushambuliaji, hususan baada ya kucheza game moja au ule mchezo wa kirafiki wa kwanza ambao Simba alishinda mabao 3-0, lakini ukitazama hayo mabao hakuna striker yoyote aliyeingia kambani.
Hakuna striker yoyote aliyeingia kambani.
Ukienda upande wa pili, michezo miwili ambayo Yanga amecheza, mastriker wawili wameingia kambani. Unaweza ukasema Fadlu Davids kwa kile kitu ambacho nakifanya ni sahihi kwa kulingana na ambavyo wanataka kuapproach kikosi cha Simba, hususan msimu ambao wa Simba wanaenda kuanza, kwa sababu hata ukitazama nyuma top striker wa Simba ambaye amewahi kuja kufunga mabao mengi ukiacha kina John Bocco wakati wapo kwenye ubora. Huu msimu Simba imekuwa magoli yamekuwa yakipatikana kupitia viungo washambuliaji. Fadlu Davids anataka kupata mastriker. Je, unaona huo muda ambao umebaki, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza imebaki wiki moja tu Simba elekee kwenye Simba ya michezo ya ushindani, I mean hata Simba Day.
Michezo ya ushindani.
Kwa muda ambao umebaki huu hapa kwenda kumtoa Fred Michael Kouablan kwenye eneo la ushambuliaji na kumleta striker mwingine kwenye hilo eneo, unaona kabisa itakuwa ni sahihi na huyo striker atakuja kuoffer vitu ambavyo Fred Michael Kouablan alikuwa na viofa.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho mimi lazima nikiweke wazi, of course lazima nisimamie msimamo ambao nimekuwa niko nao kwa muda mrefu. Mimi sikuwahi amini hata siku moja kama Fred Michael Kouablan ni striker aina ambaye Simba wanamhitaji kwenda kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Wakati Fred Michael Kouablan anaingia kwenye kikosi cha Simba, kipindi kile anaingia yeye pamoja na Paul Malijobe kwa pamoja, ni mastriker ambao walipishwa au walipewa nafasi na Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Kwa maana mmoja ilikuwa ni replacement ya Moses Phiri, mwingine replacement ya Jean Othos Baleke. Ukiangalia wale mastriker wawili walioondoka, ukifanya comparison na hao mastriker walioingia, unakuja kugundua ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Of course kwa Fred Michael Kouablan, wengine walikuwa wanajaribu kuweka defense kwamba huko alikotoka kwenye klabu aliyotoka nchini Zambia alikuwa anaongoza kwa magoli 14, na kwa bahati nzuri kwake mpaka msimu unaisha hakuna mtu aliyemfikia hayo magoli 14.
Yes.
Kwa hiyo ameibuka kama mfungaji bora kwenye ile ligi ya Zambia.
Top scorer. Zambia.
Lakini kusema za ukweli, kwa mahitaji ya soka la Tanzania, kwa mahitaji ya soka au ya timu ya Simba, sikuona kama Fred Michael Kouablan ama Paul Malijobe wanaweza wakaivusha Simba. Lakini kwa kile ambacho kilitokea, basi uongozi wa Simba ukaamua ukamuingiza kwenye timu. Sasa ndio mambo yameanza kuonekana, na hii ndio unapata maana halisi ya timu kwenda pre-season. Umeona kocha Fadlu Rahman Davids au Fadlu Davids ameenda na timu pre-season.
Davis, yes.
Of course sisi tunazungumza kwamba timu imecheza pre-season mechi moja ambayo ndio Simba aliweka officially.
Yes.
Lakini Fadlu alishazungumza. Fadlu alisema tumecheza baadhi ya mechi za dakika 50. Anasema walianza kucheza mechi za dakika 40, wakacheza mechi za dakika 50 zile kwenye closed door, mechi za ndani, tukacheza mechi za dakika 60, mechi za dakika 70. Kwa hiyo inawezekana hichi tunachokizungumza kwamba Fadlu amewaona hawa mastriker wake kwenye game moja, hapana. Kuna game zingine ambazo Simba wamecheza.
Amesikia.
Lakini pia hata kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu kwenye kiwanja cha mazoezi mkifanya session zingine, session mara nyingi ya mwisho mara nyingi inakuwa ni ile mnagawa timu mbili, timu moja huku, timu nyingine huku, mnatwanga.
Yes. Nyingine.
Hawa wanavaa labda bips, hawa wanavaa jezi hizi, au hawa wanavaa jezi hizi, hawa wanavaa jezi hizi, labda hawa nyekundu, hawa nyeupe, hawa blue, hawa nyekundu, mnatwanga watu 11 dhidi ya watu 11.
Yes. Yeah. Yes.
Pale pale ndipo ambapo mwalimu au hata kama mtu umemleta mchezaji kwa ajili ya majaribio, unaweza ukamuona.
Yeah.
Na ndio maana utaona leo hii kuna baadhi ya vilabu huko duniani wanaweza wakamsajili mchezaji kwa kumfanyia tu majaribio kwa kufanya mazoezi na wenzake, yani hata kabla ya kucheza michezo ya kirafiki.
Yes.
Kwa maana kwamba mara nyingi Tanzania tunasema mchezaji anaenda kwenye majaribio nje ya nchi. Sasa kwenye majaribio it is not necessary akacheza game. Inawezekana akaishia kwenye engo ya engo ya kiwanja cha mazoezi. Baada ya kiwanja cha mazoezi mwalimu akapata jibu. Kwa hiyo Fadlu Davids mimi namuelewa. Yaani Fadlu Davids namuelewa kwa sababu kile ambacho Fadlu Davids anakifanya ni kwamba tayari ameanalyze viwango vya wachezaji. Yaani tayari katika wiki mbili, kwa sababu mchezaji mzuri kusema za ukweli hajifichi, kwa sababu ukiwaangalia Simba Sports Club kwa kile alichokisema Fadlu Davids kwenye moja kati ya mahojiano yake na vyombo vya habari, alizungumza kwamba tushapata game za ndani za dakika 40, 50, 60, 70.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa hivi yamkini Simba ameshacheza mechi inawezekana hata 4 Hata tano. Lakini inayofahamika ni hii mechi moja.
Moja.
Nafikiri unakumbuka siku moja tulikuwa tunajadili hapa juu ya kupata yale matokeo ambayo of course wana Simba wengi hayakuwafurahisha, lakini hiyo ndio information ambayo tulizipata kutoka ndani kwamba Simba alipoteza mchezo kwa kufunga goli 6-2, ila wao hawakuweka mchezo rasmi, lakini kwa mahitaji ya mwalimu anaweza kumuona.
Yeah, walipoteza. Ila wao hawakuweka mchezo rasmi.
Kwa hiyo kwa kocha Fadlu yeye kusema anamkataa Fred Michael Kouablan, nafikiri ni vyema, wanasema ni vyema ukaweka wazi mapema ili ijulikane, yaani isionekane kwamba labda pengine umembeba mchezaji, kwa sababu ukiangalia kwenye benchi la ufundi, who is the boss? Boss ni Fadlu Davids, yaani yeye ndo ana kauli ya mwisho. Yaani ukifuata ule uweledi wa mpira wa miguu au ukifuata uweledi wa timu yoyote ile ya michezo, team coach yeye ndo ana sauti ya mwisho. Kwenye club kunaweza kuwa kuna rais wa club, kunaweza kuwa kuna mwenyekiti, kunaweza kuwa kuna CEO, msemaji wa club, but when it comes kwenye issue za technical, mtu ambaye mnatakiwa mumconsult ni mwalimu. Na ndio maana utaona Simba imeenda kuweka kambi Ismailia, lakini viongozi si wako Dar es Salaam. Umeona CEO yuko Dar es Salaam kwa maana Imani Kajula. Ahmed Ally yuko Dar es Salaam. Maana yake kule wameenda tu na manager wa timu Patrick Rweyemamu, wameenda na watendaji wengine kwenye benchi la ufundi ili kule wafanye mambo ya hao wengine wanakuja kwenye issues zingine, toeni taarifa, fanyeni mambo mengine ambayo yanawahusu. Lakini ukija kwenye pitch, mtu ambaye tunaenda kumuuliza au tunaenda kumuhoji, siku zote huwa anakuwa ni mwalimu ambaye anafundisha timu. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids anachosema, kama kweli unataka timu ifanikiwe, mfuate matakwa yake. Na uzuri dirisha bado halijafungwa.
Yeah.
Yaani hivi tunavyozungumza bado ni mapema, manake tuna kama wiki mbili huko mbeleni, kwa sababu dirisha linafungwa mpaka tarehe 15 mwezi Agasti, siku moja kabla ya ligi kuanza tarehe 16.
Tarehe 15.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kama kweli Simba kuna matakwa ambayo wanataka kumpa mwalimu, kwa maana kama kuna CEO au tuseme bodi ya wakurugenzi, kuna mahitaji ambayo wameainisha kwa mwalimu, wanataka Simba msimu ujao ifanyeje kwenye michuano itakayoshiriki. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa kumsikiliza mwalimu anasemaje. Na ukiangalia mwalimu anachokisema anamkataa Fredi, unaona kabisa ni issue ambayo inawezekana pia ikaunganika humo humo na issue ya Elie Mpanzu, kwa sababu Elie Mpanzu inaonekana Simba bado ameshika bomba, yani Simba bado ameng'ang'ania, bado anamhitaji.
Yeah, na kuna taarifa zilizopo Simba wamefikia ile level ambayo AS Vita walikuwa wanahitaji.
Wanakaribia, wanahitaji. Kwa hiyo utaona, kwa sababu tulikuwa tunazungumza hapa katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumza kwamba Simba wamepeleka takriban ofa tatu. Ofa ya kwanza laki, laki na hamsini, hizo nazungumzia USD dola, sio laki na hamsini TZS, laki na hamsini USD, mpaka wamefikia kwenye ofa ya tatu ambayo ni ya USD 200,000.
Dora.
Kwa hiyo utaona kwenye ile ofa ambayo Simba wamepeleka, maana yake wanakaribia. Kwa sababu kama walikuwa wanahitaji 250,000, maana yake kama mmeshakubali, wanasema umemla ng'ombe mzima umebakiza mkia tu umebakiza kichwa, unashindwaje kumalizia katika misemo yetu ya Kiswahili? Maana yake ni rahisi Simba kuweza kujiongeza, kuongezea hiyo sehemu. Na hizi kauli ambazo mwalimu anazileta nafikiri zinaleta chachu zaidi kwenye uongozi, especially CEO wa club, lakini ile bodi ya wakurugenzi ambayo iko chini ya Mohamed Gulam Dewji, wanaweza kufanya maamuzi ya haraka, kwa sababu ambacho watu wanakihitaji, it is not necessary timu ikaenda kwenye michuano labda lazima iwe na striker.
Yeah.
Timu inaweza ikaenda na viungo washambuliaji na ikapata matokeo. Kwa mfano nitakurudisha nyuma. Angalia msimu uliopita ndani ya timu ambayo imebeba ubingwa kwa maana ya Yanga, goli nyingi zilitoka upande gani?
Viungo.
Viungo namba 10, Stefan Ziki goli 21, Max Nzengeli mpia goli 11, Mudathir Yahya goli 9, goli 10, Pacome Zouzoua goli 7.
Yes.
Ukiangalia Clement Mzize hakufikisha hata goli 7. Alikuwa na goli 6.
Alifikisha goli 6.
Ukiangalia Kennedy hakufikisha hata goli 5. Ukimwangalia Joseph Guede pamoja na kwamba alichelewa kuingia kufikisha goli 7.
Goli 6.
Kwa hiyo utaona timu inachokiangalia au mwalimu anachokiangalia kwanza ni namna ambavyo mnatengeneza nafasi nyingi, hilo jambo moja. Lakini cha pili, zinatumikaje hizo nafasi? Na maamuzi ya Fadlu Davids nafikiri yamekuja pale tu ambapo ameona timu yake inatengeneza nafasi lakini magoli hayafungwi. Na hata ukirudi kwenye hii mechi ambayo iliwekwa wazi, ambayo Simba walicheza dhidi ya Kana hao, wakapata ushindi wa goli 3. Magoli yote yalifungwa na viungo.
Yes.
Yaani hiyo totally inaanza kuleta doubt. Yaani kwamba magoli 3 yamefungwa. Mukwala yuko wapi? Fred Michael Kouablan yuko wapi? Valentino Mashaka yuko wapi? Hawakupata nafasi. Kitu ambacho mimi sitaki kuamini. Sitaki kuamini kwenye hiyo timu kwamba kuna muda timu ilicheza na viungo watupu. Maana yake mwalimu Fadlu kama sio Freddy, yani inawezekana kwenye vile vipindi vitatu 40 40 40, labda alianza Freddy, baadaye akaja Mukwala, dakika 40 za mwisho akamalizia Valentino Mashaka, ambao wote ni ma Striker, na jukumu mama la striker ni kuweka mpira kwenye neti.
Yes.
Yaani striker huwezi ukasifiwa kwa kusema mimi ni hold, naweza kuhold mpira au mimi ni striker mzuri kwa sababu ya kutoa assist. Nitakupa mifano. Kuna mastriker kwenye hii dunia ukiangalia namba zao za assist huwezi kuwapata.
Yes.
Filippo Inzaghi people, Ruud van Nistelrooy, Javier Hernandez Chicharito, Samuel Eto'o. Yaani hao ukiwaangalia kwenye assist, Amis Jocelyn Tambwe kwa Tanzania, Meddie Kagere, ukiwaangalia kwenye assist hawa huwezi kuwapata.
Makagera. Yes.
Lakini kaangalia kwenye namba za ufungaji, na kwa bahati nzuri kinachoitofautisha mechi mara nyingi ni magoli.
Yeah.
Yaani magoli ndiyo yanafanya kutenganisha mechi. Kwa hiyo sasa kama mwalimu anaona Fred akidhi, mwalimu pengine inawezekana anaogopa kusema Fred, I mean Mukwala, Charles Mukwala, labda ndio kwa sababu kasajiliwa, ni mchezaji mpya, maana yake anaweza akasema ampe muda. Lakini kwa Fred kusema za ukweli, kusema apewe muda, kwa sababu matarajio yangu mimi binafsi na matarajio ya wengi, mimi naamini Fred ndio striker ambaye angeweza kuanza kuaminika mapema, yani aanze kutumika pale mwanzoni, kwa maana apewe nafasi kwenye timu, huku wakati Charles Mukwala anaanza kuadapt mazingira, huku wakati Valentino Mashaka ana adapt mazingira kuwa kwenye klabu kubwa, sio mazingira kwa maana geographical, mazingira kuwa kwenye klabu kubwa, kwa sababu Valentino Mashaka ni Mtanzania.
Yes. Yes.
Fred ndio anatakiwa awe wanasema striker kiongozi, yani ndio anatakiwa awe striker ambaye anaiongoza timu pale mbele ili timu iweze kupata matokeo.
Icon.
Sasa kama ameanza kwa dalili za kosa kosa mapema, mwalimu ni sharti aweze kupeleka hayo mapendekezo kwa CEO, then CEO apeleke hayo mapendekezo kwa bodi ya wakurugenzi, then wafanye maamuzi, either waachane naye ama waopt kitu kingine, kwa sababu kukaa na mchezaji kama mzigo, kwa sababu mimi naweza nikasema kama mzigo, kuwa na striker ambaye kwa msimu hafikishi, timu ambayo inagombania ubingwa, unakuwa na striker hafikishi goli 10 plus, huyo striker hakufai kwenye timu. Yaani unakuwa na striker timu ambayo inagombania ubingwa, yani Yanga, Azam pamoja na Simba, unakuwa na mchezaji tegemezi au unakuwa na mchezaji eneo la striking ambaye hafikishi goli 10 plus, huyo ni striker kwa chana. Na nitakupa mifano. Wewe unafikiri kwa nini Yanga waliachana na Hafidh Konkoni? Tena waliachana naye dirisha dogo na walikuwa wamempa mkataba miaka miwili, walivunja naye mkataba. Waliona hakuna dalili ya huyu mchezaji kufikisha goli 10 plus. Kwa nini Yanga wameachana na Joseph Gwede? Wameona kwamba msimu ujao hatuna dalili ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano tutakayoshiriki kwa huyu mchezaji pengine kufikisha hizo goli 10 plus. Tena target ya hivi vilabu vikubwa, of course hizo ni target za vilabu vidogo, labda uende vilabu vya level ya chini, uende labda Tanzania Prisons, uende labda Mtibwa, uende labda Mbeya City, uende labda Ken Gold, uende labda Namungo. Ndio striker unasema akifikisha goli 10 plus unaweza ukawa huna swala la kumhoji. Striker wa kigeni msimu wenye mechi 30, let's say anacheza mechi labda 22 au 20, ukiondoa masuala mazima labda ya injury na vitu vingine kama hivyo, anashindwa kufikisha goli 10 plus, goli 15, huyo striker hakufai kwenye timu. Na speaking of jambo hilo, nafikiri utaona msimu uliopita wakati Simba wanaachana na wale mastriker wanamsajili Freddy, mfano mimi ninachokiona Freddy ni kama alikuja replacement ya Jean Othos Baleke. Jean Othos Baleke aliondoka na goli 8, manake Jean Othos Baleke alikuwa na guarantee ya kufikisha goli 15. Yaani mimi hiyo nilikuwa na uhakika kwa msimu uliopita. Alikuwa na guarantee ya kufikisha goli 15. Na hata ukiangalia huko alikoenda, japo alipigwa ile mkiki mkiki, kwa sababu sidhani kama Baleke alitamani katika kipindi kile kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Alikuwa bado anayo shauku ya kuendelea kuitumikia kikosi cha Simba. Lakini huko alikoenda Al Ittihad nchini Libya amefunga magoli 6, ukijumlisha magoli yake 8 kwa msimu, maana yake msimu wa mwaka 2023 2024 yeye amefunga magoli mangapi? Amefunga magoli 14. Tena amecheza kwenye ligi mbili tofauti ngumu.
Tofauti.
Of course mtu anaweza kaleta hoja akasema mbona Fred alifunga kule 14, Simba akafunga goli 6, jumla magoli 20. Ligi ya Zambia na ligi ya Tanzania sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa ambacho nakiona, Fadlu yuko sahihi. Fadlu yuko sahihi kama anaona kuna sehemu yoyote kuna makando kando, na ndio maana pre-season siku moja tulikuwa tuna discuss hapa kwenye hii meza tunazungumza, tulikuwa tunasema mnapoenda pre-season mnaweza mkaenda pre-season na wachezaji wenu wote na hata wale wengine ambao mliwatoa kwa mkopo nao wanarejea. Alafu mwalimu pale pale akafanya upembuzi. Yaani mnaweza mkaenda pre-season na wachezaji hata 35, mnaweza mkaenda pre-season na wachezaji hata 40.
Yes.
Mnaweza mkaenda pre-season na wachezaji wengi. Lakini kadri mnavyozidi kuendelea, mwalimu anasema huyu hata nifaa kwenye kikosi changu, huyu hata nifaa kwenye kikosi changu.
Yeah.
Nataka nikwambie kitu kingine. Nafikiri kuna hiyo story hapo mbele. Kwa nini unafikiri Simba waliita wale mafulbeki wote?
Maanake walitaka kumpa nafasi mwalimu aweze kuwaona. Alikuwepo Kapombe, Kevin Kijili akasajiliwa akaenda, Mwenda akaenda, Duchu naye akaenda, wanne kwenye nafasi moja. Lakini baadaye mwalimu anakuja anafanya maamuzi, anawapa nafasi wachezaji wote, baadaye anafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa Fred Michael Kouablan nafikiri ni ndio wakati wenyewe wa usajili. Kama ni maamuzi Simba wanaweza wakafanya sasa hivi, waone namna labda kama kuweza kumvunjia mkataba, lakini pia Simba kwenye namba ya wachezaji wa kigeni tayari wana wachezaji 12, ukimwongeza Onana ndani, ukimwongeza na Fred Michael Kouablan. Kama dili la Elie Mpanzu litamachua, litakamilika, litaclick, ataingia kwenye kikosi, maana yake lazima mchezaji mmoja aondolewe. Kwa hiyo automatically ndio maana mwalimu anasema either Willy Essomba Onana ama Fred Michael Kouablan. Lakini mimi ukiniambia kati ya wachezaji wawili, mimi nafikiri kumwacha Fred inaweza ikawa ni sahihi. Unaenda kwenye msimu ujao muamini Charles Mukwala, muamini na Valentino Mashaka.
Yes.
Hawa wachezaji wakishindwa kudeliver, unaweza ukawa unacheza unawaamini viungo namba 10. Nitakupa pia mfano mwingine. Wakati Cristiano Ronaldo anatawala, wakati Cristiano Ronaldo alikuwa ni striker. Yaani Cristiano Ronaldo wakati anafunga magoli mengi Manchester United, of course anafunga magoli mengi zaidi kwenye kikosi cha Real Madrid.
Real Madrid.
Magoli aliyofunga msimu uliopita mpaka ameongoza kwa magoli akiwa na kikosi cha Al Nassr kwenye ligi kuu nchini Saudia.
Saudi Arabia.
Kwani yule ni mchezaji wa eneo la striking, ni mchezaji ambaye ametoka pembeni lakini anaweza akafunga. Kwa hiyo mwalimu kwenye wale wachezaji wake aliowasajili pale pale anaweza akapata wachezaji ambao wana act nzuri zaidi ya kiufungaji. Kwa sababu kwa mfano unaona kama hivi Oa, Jinja Zoa kafunga juzi. Unashangaa tena mechi nyingine kafunga. Kwa nini wewe mwalimu wewe usiamini kwamba wewe mchezaji anaweza akakufaa kwenye eneo hilo la striking? Na kama ambavyo nimekupa mfano, ukiangalia upande wa pili wale mastriker wa Yanga wote hamna striker hata mmoja afika magoli 10, lakini Yanga walikuwa wanajua nguzo yao iko wapi. Magoli yalikuwa yanatoka kwenye namba 10, na kwa maneno mengine naweza nikasema magoli ya ushindi mengi ambayo Yanga walifunga msimu uliopita yametoka kwenye eneo la kiungo. Angalia magoli ambayo Mudathir alikuwa anafunga dakika za mwishoni, simu zake zile alizokuwa anapiga dakika za mwishoni za 80 na kitu. Ni mchezaji wa sehemu ya kiungo, lakini ukiangalia mastriker wake of course wamefunga magoli. Kwa mfano, moja kati ya magoli muhimu ambao nakumbuka msimu uliopita lilifungwa ilikuwa ni goli muhimu, ni goli katika mechi dhidi ya Mashujaa. Yanga anacheza na Mashujaa, goli la Joseph Guede. Of course assist ilikuwa ni ya Mudathir Yahya. Yanga anashinda goli 1-0 ile Tanganyika Kigoma. Of course ilikuwa ni moja kati ya magoli muhimu. Lakini ukianza kufanya comparison kati ya wachezaji waliocheza eneo la striking kwa Yanga na hao waliocheza eneo la kiungo mshambuliaji, hao kiungo mshambuliaji tena hapo tumetaja kwenye namba za magoli. Ukitaja kwenye namba za assist, wametoa assist nyingi. Yaani utakuta hata hayo magoli ambayo Clement amefunga, Guede amefunga, Afidhi amefunga, pamoja na Kennedy Musonda amefunga, utakuta assist nyingi zimetoka kwa sababu kwenye numbers wachezaji wanaongoza kwa assist kwenye Yanga ni Aziz Ki, Max Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua. Ndio hao wako ndo viungo. Kwa hiyo goal contribution kubwa imetoka kwa hao watu wa pale nyuma. Kwa hiyo hata mwalimu anaweza akamkataa huyo mchezaji au anaweza akasema huyu mchezaji aendani labda na matakwa yangu. Inawezekana pia kwenye mfumo, kwa sababu mwalimu anapokuja na anafanya pre-season, maana yake anaanza kutest ile mifumo yake na anaanza kuangalia namna ambavyo wachezaji wana adapt ile mifumo, yani ile mifumo ambayo mwalimu anaiingiza. Kama mwalimu yeye ni muumini wa 4-1-4-1, muumini wa 4-2-3-1, maana yake automatically. Na kwenye mifumo mingi duniani striker anakuwepo. Yani sijaona mimi mfumo labda wa 5-5-0 au sijaona mfumo labda wa 4-6-0 kwamba mbele hakuna striker. Ni lazima pale mbele itabaki moja au itabaki mbili. Either mtaenda na 4-4-2 au mtaenda na 4-1-4-1 ama mtaenda na 4-2-3-1 ama mtaenda na 4-3-3, lakini striker lazima atakuwepo.
Tabaki.
Issue nyingine inakuja, walimu wanatumia mifumo kubadilisha. Kwa mfano namzungumzia Fadlu. Fadlu anaweza akaenda na force number 9. Yaani inawezekana Fadlu kwenye wale viungo wake washambuliaji sasa hivi tayari ameshaanza kufikiria.
Yes.
Either labda Jincha Zaoa labda afikirie kumweka hapo, au either labda Mavambo afikirie kumweka hapo, ama either labda Edwin Balua afikirie kumweka hapo. Pengine anampa tu mbinu chache. Na kazi kubwa ya striker sio mbwembwe. Kazi kubwa ya striker ni kuweka mpira kwenye kamba.
Yes.
Unafungia nje ya 18 utajua wewe, unafungia ndani ya 18 unajua wewe. Ni mzuri zaidi kwenye mipira ya kichwa utajua wewe, kwa sababu tunafahamu pia duniani pia mastriker wanatofautiana. Kuna mastriker walikuwa hatari sana kwenye eneo la heading. Kwa mfano kwa nchi ya Tanzania namkumbuka striker mmoja wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na kocha Yanga, Abedi Mziba, yeye alikuwa hatari. Yaani anapiga kichwa kama mpiga mguu. Lakini pia hata huko duniani Kuna mastriker ambao walikuwa ni wazuri zaidi kwenye kichwa, yani ukimletea mpira kwenye kichwa, yani ukimchungulia, ukimtazama, lete mali kaweka kaondoka. Kuna mastriker wengine, of course tumeelezea aina ya mastriker tofauti. Kuna mastriker ni hatari kwenye boksi, kuna mastriker ni hatari wakiwa nje ya boksi, kuna mastriker wanafunga kwenye engo zote, awe ndani ya boksi, awe nje ya boksi, acheze na mabeki wa korofi, acheze na mabeki wa pole, yeye anafunga. Kuna mastriker wengine kama ambavyo tulikuwa tunasema hata siku ile wakati Jean Othos Baleke anawafunga Augsburg, yeye anapenda kusoma namba ya defender, anamsomea defender namba nyuma.
Mabeki.
Maana yake wewe defender katika hali ya uchezaji, concentration yako inaangalia mpira unapotoka, hujui nyuma kuna mtu anakusomea namba. Kwa hiyo anajichomoka kutoka nyuma, anakuja anaweka kichwa au anaunganisha, anakupa madhara. Kwa hiyo kwa kocha Fadlu kumkataa Fred Michael Kouablan, of course hata kama atabaki Fred Michael kwenye timu ya Simba, lakini sioni kama atakuwa na maisha marefu sana ndani ya kikosi cha Simba kulingana na kiwango chake ambacho yuko nacho na mahitaji ya klabu ya Simba sioni. Otherwise sijui, labda kama atatuziba mdomo huko mbeleni, lakini mimi from the beginning toka wakati Simba wanamsajili, mimi sikuona kama ni striker ambaye anaweza kaivusha Simba. Elisha Singambi.
Yes, huyo ni Silvanus Karangula. Lakini Silvanus, ile sakata la mastrika kwenye kikosi cha Simba linanikumbusha wakati Pep Guardiola anahaa kumtafuta Erling Braut Haaland. Ile Man City ilikuwa inatengeneza nafasi hadi ndani ya sita, lakini clinical finisher kwenye kikosi cha Manchester City alikuwa hamna.
Hakuwepo.
Na ukitazama toka Haaland ameingia kwenye kikosi cha Man City ni mtu ambaye amekuwa akifunga sana. Lakini pia nikitazama kwenye kikosi cha Simba toka wameondoka wale ma clinical finisher ambao walikuwa na uhatari wa hali ya juu. Unamzungumzia mtu kama Chris Kope Mchimba Mugalu, unamzungumzia mtu kama Meddie Kagere, Rafael John Bocco yupo kwenye ubora wake.
Na wote hao wamecheza, yani wamecheza Simba pamoja karibu misimu miwili.
Yes.
Sasa unajiuliza, yani kwa mfano ukiangalia level ya mastriker wa Simba wa misimu takriban niseme mpaka pale ambapo John Bocco performance yake ambapo imeshuka, kuanzia pale mastriker wote Simba waliosajili hapa mbele nafikiri wamefanikiwa tu kwa Baleke ambaye na mwenyewe hawakumwamini zaidi, lakini hao mastriker wengine wote hakuna striker hata mmoja ambao Simba wamefanikiwa.
It is a good drop, yeah. Yes.
Kwa sababu kumbuka Elisha, wakati ule Simba ina Mugalu, ina Meddie Kagere, ina Bocco. Hao wana compete namba hao watu watatu. Na hao wote ni watu hatari hao. Yaani maana yake yoyote, yani leo hii nikiangalia mastriker ambao Simba wameingia kwenye kipindi cha hivi karibuni, sioni striker ambaye anaweza kumweka bench wale mastriker.
Aliyefikia, yes.
Yaani sioni striker ambaye angekuwa na uwezo wa kumweka bench. Lakini pia rudi nyuma pale kidogo Simba kwa mastriker waliokuwa nao.
Yeah.
Kumbuka kipindi cha Hamis Jocelyn Tambwe, kumbuka kipindi cha Sunzu yule alikuwa anaitwa Felix Sunzu, kaka yake na Stopila Sunzu, beki wa timu ya taifa ya Zambia.
Yes. Felix Sunzu. Yes.
Kumbuka hao kumbuka of course Okwe kwa striker, lakini ndo narudi kwenye ile story yangu ambayo nimeisema.
Akina huko. Lakini
Mwalimu anachokitaka ni namba ya magoli. Yaani maana yake anaweza akaenda kwa kuamini viungo, na kwa hii Simba ninavyoiona, na of course wacha tuwape muda, tutawaona vizuri, kwa sababu sioni kama Simba watatuonyesha mechi yoyote kabla ya mechi ya tarehe 3.
Yes. Yes.
Tutaona kwenye mechi ya tarehe 3 hawana obligation ya kukataa hiyo mechi isionyeshwe kwa sababu ya mkataba ulioingia na huyo broadcaster.
Yes.
Tutaona hao ma striker, tutawa analyze. Tutawaona tena mechi ya tarehe 8 dhidi ya Yanga, tutawa analyze. Tutawaona kama wameingia finali kwenye hiyo Community Shield au wameenda mshindi wa tatu.
Ngao. Yes.
Nazungumzia kwenye engo ya mastriker, lakini pia tutaangalia impact ya mastriker na impact ya viungo washambuliaji.
Yes.
Utashangaa kwenye hizi mechi ninazozizungumza, mechi dhidi ya hiyo bado haijawa confirmed, lakini kama itakuwa nafikiri na APR, hiyo mechi dhidi ya APR kwenye hiyo mechi ya kilele cha Simba Day, tutaona mechi dhidi ya Yanga, mwalimu kwanza atakapopanga line up yake kwamba nani anamuamini, na pale kama Simba watang'ang'ana kwenda na Fred alafu mwalimu amekataa, pale ndio tutajua kwamba mwalimu ili sio chaguo lake.
Kikosi. Yeah.
It will reach to the time ndani ya kikosi timu inaweza ikacheza bila striker. Yaani maana yake kwamba hao mastriker wote ambao mwalimu Fadlu atawaamini au atawapa nafasi, inawezekana wakashindwa kudeliver.
Yes.
Watakaposhindwa kudeliver, mwalimu ataona sasa kuna faida gani? Bora nicheze na viungo washambuliaji watupu. Pale ndo tutajua kwamba kweli kile tulichokuwa tunaambiwa au zile taarifa tulizokuwa tunafukunyua wiki moja au wiki mbili zilizopita juu ya mwalimu kumkataa huyu striker, sasa ndo tunakiona.
Yes.
Kwa sababu kama kwenye hizo mechi manake nategemea kazi ya Valentino ama Mukwala ama Freddy, mmoja wapo inabidi aanzishwe kama striker.
Mkwala.
Kutokana na hiyo mifumo ambayo tumeizungumza. Akianzisha vinginevyo tofauti na hivyo, maana yake tunaanza kuweka doubt. Kwa hiyo kusema za ukweli, nafikiri ni kipindi fulani ambacho Simba wanapitia, lakini pia impe mwalimu room ya kutoa hayo mapendekezo kama ambavyo anatoa.
Yes.
Yaani ni bora aende kwenye msimu Akiwa anajua kwamba sina striker, alafu nacheza na wachezaji wengine ambao wanaweza kuja kunipa kitu kuliko
Yes.
unaenda na mchezaji na kwa bahati mbaya ni mchezaji wa kigeni, unaenda na mchezaji afu anaenda kukupa vitu ambavyo pengine tofauti na vile ambavyo ungetarajia.
Unavihitaji. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa namaanisha kwamba Simba wanayo room sasa, bado dirisha halijafungwa. Kama wanaona mastriker hawafai, watafute mastriker ambao ni focal point.
Bado wiki mbili na
Hata kama sio striker hasiti, yeye kazi yake ni kuweka chuma.
ni kuweka kamba, ni kuweka kamba tu,
Atawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu hata Haaland ukimtazama ambao Pepe alikuwa anamhitaji, sio mtu wa mbwembwembwe, ni mtu wa
kuweka kwenye kamba, yaani kuweka kwenye kamba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.